Wamekaa na kina Koi huko, ila tuzo ya game changer. Very sad. Badala ya kutupa sisi wanampa mtu wa upande wa pili. Texdulo umekaa wapi ndugu yangu? Cheka tu amejazana huko, hawa wapumbavu hawa. Nyinyi wote mmekuja kucheka, wao wamekuja kutucheka. Yani tuzo zote tukaambulia moja na yenyewe kwa papatu papatu. Ila kundi likiwa dhaifu kwenye upande wa management kule kwa serikalini Kisoli. Tabidi tupambane serikalini. Jamani, mbona sioni namba ya Omidimpo au ameniblock? Ya, sasa ngoja niandike. Hawa leo watasema ni kwa nini hatujaambulia chochote kitu. Ya, haiwezekani. Wanampa yule dada yule mwingine tuzo ya milioni 20, sio wala wangetugawia tu. Ya, labda walale usiku. Leo kinaeleweka. Ni wapi huko? Ewa. Ya, Omidimpo.
Halo? Yes kaka.
Unavyoitika kwa nguvu kama hujaninyima tuzo yani. Mambo vipi?
Ndugu yangu, kwanza mimi nimeshindwa kuelewa. Nimepambana sana. Kama kuna kitu nimepambana. Unajua nimekaa ndani siku tatu nalia kwa nini umekosa tuzo?
Yaani umepambana mimi kukosa tuzo.
Nimepambana upate.
Nipate. Ikawaje sasa ndugu yangu?
Yaani mpaka nikaanza kuamini yale maneno ya Baba Levo. Kuna mchezo nini huu?
Na wewe ndo mwenye mchongo.
Ah, ndugu yangu. Unajua huu ukubwa ni kama taasisi. Sasa huku chini nafikiri ulishindwa kudili na watu wa chini chini vizuri.
Watu wa chini chini ambao ni nani?
Watu wa kamati kamati hakuna kitu watakuwa wamekifanya. Nitafuatilia.
Usimseme vibaya Koi kwa kweli.
Kweli.
Lakini nashukuru tuzo zimeenda vizuri, hongereni sana wakubwa.
Lakini si umepata bahasha ya mama?
Alikuwa lengo ndugu yangu.
Hiyo ni zaidi ya tuzo.
Ila maneno ya kunifariji.
Ndugu yangu, mimi nachoweza kusema tu ni kwamba kipaji chako ni kikubwa. Hii ni siri yako, lakini kipaji chako ni kikubwa kuliko waliopata tuzo.
Sawa.
Ila sijui kitu gani kilitokea, labda inawezekana kula hazikutoshi.
Ni kweli.
Eh?
Nasema ni kweli. Na pale uliniambia kwamba mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. Kwa nini msingemfungia Koi huo? Yaani mnifungie mimi tu. Ila milango ya serikali. Very sad.
Sasa tunaona tofauti, Koi alipata lakini kibahasha cha mama hakupata.
Ila kujipanga na majibu. Asante. Ila nashukuru sana kaka, niko live hapa kwenye show, mashabiki zangu wameumizwa, lakini majibu yako yameleta faraja.
Kitu kimoja pia ulisahau ni kumtaja Fredi Vunja Bei. Inawezekana alikunja.
Alikuwa kwenye kamati. Basi sawa, mimi nashukuru sana. Naomba nimalizane na mwenzio sasa, mwana FA.
Ah, nashukuru sana.
Haya, uwe na usiku.
Huyo ndo kumbana maswali.
Yule kule. Yule sio nitaongea kwa hasira wala sitomuogopa kama ni
Yeye ndo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati.
yule ndo mwenyekiti. Umeamua kunirushia mpira pabaya.
Sasa unajua kuna mwenyekiti alafu mimi nilikuwa mshauri wa mwenyekiti. Inawezekana mwenyekiti alipokea ushauri.
Sawa, acha nimnukie kama hajalala maana ni waheshimiwa wale ndugu yangu.
Sawa, asante sana.
Haya.